Mtazamaji, hatimaye tena Young Africans wamekamata jezi feki maeneo ya Chang'ombe hapa, kama ambavyo juzi Wekundu Msimbazi Simba Sports Club walipokamata jezi, leo hii tena wamekamata jezi. Kama ambavyo unatazama yote haya, zote hizi ni jezi feki. Zote hizi ni jezi feki kama ambavyo unatazama. Humu ndani kuna jezi za Simba, lakini pia kuna jezi za Yanga. Hatimaye na wenyewe Yanga leo wamezikamata kwa uzuri kabisa. Ukitazama jezi zenyewe jinsi zilivyo, bwana mtazamaji, yani yule alokuwa na buni, yani ni vigumu sana kugundua kama hii jezi ni feki. Yani mpaka ukaishike, uitazame, uilinganishe, ndiko ambako utagundua kwamba hii jezi sio ile yenyewe kabisa ambayo hii inatoka GSM. Watu wanajua kupiga hela kweli kweli, mzigo yote huu. Njoo tazama hapa kidogo. Kuna hizi hapa. Unaziona? Kuna hizi hapa. Feki hiyo. Kuna hii feki hizo. Zote feki hizo mtazamaji, kama ambavyo unatazama jezi za Simba hii hapa. Unaiona? Zote hizi. Zote hizi. Hizi feki hizo ambazo zimeweza kukamatwa nako majira ya usiku. Usiku leo hii kama ambavyo unatazama mizigo yote hii ambayo unaiona hapo, mizigo yote hii, zote hizi ni jezi feki mtazamaji. Almasi waoneshe mizigo yote hiyo. Waone. Mtazama. Zote hizo. Kote huko ambako kumefunikwa huko, hizi ni jezi feki. Afisa habari anatuambia kwamba kwa tathmini ambayo imefanyika hapa kwa haraka haraka ni mabilioni ya hela ambayo yamepotea. Ya haraka haraka ni mabilioni ya hela ambayo yamepotea. Unatazama kuna jezi za Simba hapa zinachungulia ambazo wamezichana. Unatazama huko kote huko, huu ni mzigo. Na nikwambie tu mtazamaji, wameiomba serikali iwaunge mkono kuhakikisha mzigo huu hautoki, kwa sababu taarifa zilizopo za kinyemela ni kwamba wanataka kuhamisha mzigo huu kinyemela nyemela. Kwa hiyo tusubiri tuone kila ambacho kinajiri, lakini kukumbushe tu kwamba vilio vya jezi feki havijaanza leo, vimeanza muda mrefu sana. Na leo hii Yanga wao wamekamata, juzi walikuwa ni Simba. Serikali itafanya kazi yake. Jina langu ni Teddy Tono, nyuma ya kamera ni Almasi.